Ali, kwa muda mrefu sana simu haijaita, leo imeita kunako uwanja wa Chamazi, yule yule ambaye anaamua mechi dakika za jioni sana.
Naam. Yeah. Yeah.
Katika mechi ambazo ameziamua dakika za jioni, zile za umuhimu, hii ni mojawapo.
Yeah.
Kwanza excited yenu ikoje?
Tumefurahi sana. Tumefurahi sana. Ushindi inaonekana ni goli moja, lakini sisi point tatu hizi zimekuwa na thamani kubwa sana kuelekea uchampioni wetu wa ligi. Na thamani yake ni kwa sababu kesho wanacheza washindani wetu wawili kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukishinda mchezo kama hivi, maana yake matokeo yote ya kesho ni mazuri kwa upande wako. Ingetokea tumetoka sare au tumefungwa, ingekuwa mbaya kidogo kwa upande wetu. Kwa hiyo tumeshinda, tunasema alhamdulillah. Mechi ilikuwa ngumu, ina pressure yake na tension yake. Kagera kama ilivyokuwa mchezo wa kwanza, wamekuja wamejitahidi sana kucheza compact, lakini pia walikuwa wanashambulia, walikuwa na striker wawili ambao wana nguvu kweli, Chiru hapa na yule Hamza wana nguvu kweli kweli. Lakini second half nafikiri uliona faida ya kuwa na wachezaji wenye uzoefu, lakini fitness level ya Young Africans. Muda ambao Kagera wanaanza kuchoka, yao ndo wanaanza mechi, Max ndo anaanza mechi, Aucho ndo anaanza mechi, Mzize ameingia na energy mpya na kwenda kupress, Muda ameingia tanki jipya kabisa la kwenda kupress. Maana yake ilibakia si kufunga goli. Tume create nafasi nyingi, Besela zimelia sana leo zaidi ya mara 4 hapa Besela zimelia. Azizi amekosa goli zaidi ya 2 leo. Tulikuwa tunastahili kupata ushindi na tumeupata vizuri kwa sababu simu yetu ambayo ilipotea hapa hapa Mbagala imepatikana tena hapa hapa Mbagala. Mudathiri anaondoka nyumbani akiwa na furaha leo, simu yake imerudi. Kwa hiyo wananchi, kuanzia mchezo ujao sasa ni mwendo wa kupokea tu simu za Mudathiri inshallah.
Okay. Tumeona ukitoa hoja kuhusiana na ishu ya mfungaji bora.
Yeah.
Umesema kuna makala zinazoenea mitandaoni. Leo hii wa Yanga walitegemea au matarajio yao ilikuwa ni Aziz Ki kufunga, lakini hajafanya hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Shida ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida yoyote kwa sababu hata wakati anafunga hukuuliza anapatia wapi. Hakuna shida yoyote. Sisi tunaamini lengo namba moja la kila mchezaji wa Yanga, lengo namba moja ni ubingwa. Hayo ni mafanikio ya Yanga. Alafu individually baada ya ubingwa tunaanza kucount. Baada ya kupata goli kama uliona, players walikuwa wajaribu kumsetia pia Aziz na yeye afunge aweze kuongeza idadi yake ya magoli. Kwa hiyo inakuwa picha kwamba tunafukuzia lengo letu namba moja ambayo ni ubingwa. Alafu sio mbaya tukiwa na top scorer kwenye ligi yetu, kwenye timu yetu, tukiwa na MVP kwenye timu yetu, tukiwa na kila aina ya tuzo kwenye timu yetu. Kwa hiyo leo umekosa kufunga Aziz, lakini timu imeshinda. Tunasema alhamdulillah, lengo mama, lengo kubwa la club limetimia. Mchezo bado unaendelea, tuna mechi Mtibwa, tuna mechi Dodoma, tuna mechi na Tabora, bado mechi ziko mbele. Anaweza akafunga siku nyingine, lakini cha muhimu kwa sasa hivi ni Yanga ipate pointi 3. Yanga yo mabingwa wa ligi kuu.
Sawa Ali, tunakumbuka ulisema kila timu inayofungwa na Yanga inaingia kwenye orodha ya kuwa vibonde wa Yanga. Kagera Sugar ameonyesha upinzani mkubwa kwenye mechi zote mbili. Pamoja na
Wametuchangia pointi 4 msimu huu Kagera Sugar. Wametuchangia pointi 4. Sare kwao 3 hapa. Maana yake ni 4 hizo. Ukibonde pia una level yake. Yaani kama sisi Yanga tungeamua tupange msimamo wa vibonde, Kagera hawezi kuwa kwenye top 5. Wapo watu ambao wamekula 7 hapa, wamekula 8, jumla jumla hiyo watu wamechangia pointi 6. Kwa hiyo kwenye huo msimamo wa vibonde Kagera hawezi kuwa kwenye top 2 au top 3 au top 5, atakuwa yuko chini huko. Lakini wote ni vibonde kwa sababu tumewapiga na wametuchangia pointi za kutosha msimu huu. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza hakuna timu msimu huu haijaichangia Yanga point. Kagera peke yake ndio ilikuwa hatujashinda dhidi yao. Peke yao Kagera. Fuatilia, yes, ilikuwa tu wametoka sare ikabakia wao kufungwa. Kwa hiyo tunaamini tumeshinda na tumemaliza timu zote kuzifunga msimu huu.
Okay. Pengine wewe ulienda kwenye vyumba vya kupandishia nguo. Tumeona kocha Gamondi akilalamika sana, tunaelekea mshika kibendera. Ni kipi ambacho alichokisema mara baada ya mchezo?
It's okay, it's okay. Huyu hataki kuzungumza. Maana jana anakuja hapa kanuna. Mimi nafikiri jambo la Gamondi tumwachie Gamondi. Mimi sijaenda vyumbani, nilikuwa niko uwanjani na nyinyi, sijaenda kule.
Hajazungumza chochote.
Lakini alivyokuja hapa, hata angekuja hapa angeweza kuruka na nyinyi vile vile. Leo mudi na mpanda hivi morali ya Kimasai. Angekuja hapa angeweza kuruka na nyinyi vile vile. Lakini tumwache, unajua ni pressure ya mechi, unajua tuko hatua za mwisho za kufukuzia uchampioni. Tukio likitokea kama hivi kwenye pitch, kibinadamu kocha anaweza kureact. Basi maisha hiyo ndio football. Maisha yanaendelea.
Kwa kumalizia, Ali, kumradhi nimechelewa.
Yeah.
Kupata ushindi kwenye mechi ngumu za aina hii inaashiria nini?
Usijali, usijali Priska. Inaashiria Yanga anakwenda kuutwaa ubingwa. Hizi ni mechi ambazo watu wengine wangetema bungo hapa, lakini sisi tunapambana mpaka mwisho na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Umezungumza kwamba kama Mechi ya leo pengine mngekosa matokeo, ingekuwa si vizuri kwa sababu kesho wale ambao wanawakaribia wanashinda.
Kesho na kwenda uwanjani. Kesho nitangaze rasmi, kesho nakwenda Benjamin Mkapa. Ni Mkapa mechi eh?
Yeah.
Nakwenda Benjamin Mkapa, na hakuna, haijawahi kutokea duniani mwanadamu akaenda uwanjani matokeo yote akamfurahisha. Kesho itakuwa mara ya kwanza. Yaani kesho mimi wakifunga mai wetu nitafurahi, akifunga Azam nitafurahi. Yaani nitakuwa nafurahia kila jambo kesho, kwa sababu kila jambo lina faida nalo. Kwa hiyo kesho nakwenda na niwaambie mwenyekiti, nakuja kufurahia mpira. Kila tukio mimi nitashangilia. Akifungwa huyu nitashangilia, akifungwa huyu nitashangilia, sare nitashangilia.
Lakini unatamani nani zaidi?
Yote hayanihusu hayo. Kwa kutamani zaidi binafsi, sitaki mtu mwingine amguse mai wangu. Kwa hiyo mbona mnafurahia? Sitaki mtu mwingine amguse mai wangu. Ikiwezekana aachwe mpaka msimu ujao. Kwa hiyo kama Azam atafanikiwa kuto kumgusa mai wangu nitafurahi zaidi, kwa sababu sitaki mtu mwingine amsumbue sumbue. Nishamalizana naye mimi, imetosha.
Okay. Lakini pia tuliona Pacome hakumaliza leo dakika 90.
Yes, Pacome ndo mchezaji kwenye majeruhi anarudi kwenye timu hivyo.
Performance yake,
Unaanza kidogo kidogo, alitokea kutokea sub mechi mbili, leo kaanza kacha dakika 60. Anavyoelekea manake anazidi kupata fitness na inshallah atakuwa sawa na ataimarika zaidi kusaidia msimu huu.
malengo ya Paredi yanazidi kuimarika.
Malengo ya paredi yanazidi kuimarika na nafikiri tukitoka baada ya mechi yetu ya nusu fainali ya CRDB Federation Cup nitakuja kuzungumza na nyinyi sasa rasmi mikakati, mipango ya paredi. Nimewaambia paredi ya mwaka huu ni paredi tofauti kabisa. Huu ni msimu ambao Yanga anakwenda kutoa ubingwa wake wa 30 wa ligi. Maana yake tutakwenda kufanya kitu cha tofauti kabisa. Nyie mnatujua Yanga hatunaga jambo dogo, na huu ubingwa ni mkubwa kwetu. Kwa hiyo huu ni jambo kubwa tayari. Nitakuja kuwaeleza each and everything ambacho tumekiandaa kwa ajili ya paredi msimu huu.
Sawa, mwenyekiti, injinia amerejea kutoka nchini Kongo. Ni safari yenye furaha kiasi gani kwa wananchi?
Sasa hilo swali limekuwa la mwisho, lakini nakuhakikishia itakuwa la kwanza kupandishwa.
Rais amerejea kutoka Kongo, yamezungumzwa mengi mitandaoni. Kauli yako kwa wananchi kwenye safari?
Nimetoa kuwaambia leo mchana wenzenu na narudia kuwaambia safari ya Engineer Hersi kwenda Kongo ni safari yenye mafanikio makubwa kwa klabu yetu, na hivi karibuni, nasema hivi karibuni maana yake si muda mrefu, hivi karibuni nyie mtakwenda kuwa mashuhuda wa nini ambacho rais wa mpira Engineer Hersi Said kilimpeleka Kongo na akutana na Moise Katumbi, na mtakwenda kujua manufaa makubwa ambayo kama Yanga tutayapata kwenye safari hii ya Engineer anakwenda Kongo hivi karibuni. Yaani nikipiga hesabu ni siku 10 zijazo, mtakwenda kujua. Siku 10 zijazo mtakwenda kujua engineer na yale mafaili yake. Unajua kuna faili jeusi mliliona lile?
Ilikuwa mawili.
Mawili, mtakuja kujua yalifunika nini mule.
Sawa, swali la mwisho, kuna hili la Kibu Denis.
Swali la mwisho, Taratibu Dennis kafanyaje?
Kuna hili la Kibu Denis.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.